Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa anamchanganyaga sana Mwijaku, hasa akiposti tu video tu kali, akiposti picha kali, Mwijaku anakwambia huyu ndo mwanamke mzuri wa karne hii. Kwa hata mke wake tu Mwijaku haingii kabisa kwa Hamisa Mobetto. Yeye anamuita ni dada yake, lakini anamsifia sana kwa jinsi alivyobarikiwa, kwa jinsi Hamisa alivyo mrembo, kwa jinsi Hamisa anavyovutia. Unajua zile Hamisa of course ni mzuri, japokuwa watu wanasema kwamba Hamisa hana uzuri wowote, Hamisa hawezi kuingia kwa wanawake kama warembo kwa sababu yeye ni wa kawaida sana. Lakini kwa upande wangu namuona Hamisa ni mdada fulani ambaye huwa yuko vizuri sana, anavutia. Anavutia, hachoshi kuangalia, yani ukimtazama, yani haichoshi kumwangalia Hamisa, yuko vizuri sana kiukweli. Na hapa kuna video moja ambayo Mwijaku kaweza kuiposti. Hii video kiukweli ukiangalia Hamisa ni karembo, kanaimba nyimbo moja hapa, afu katoto kamenyoka kiukweli. Kama ni makeup basi imekaa mahali pake, kama ni rangi basi kamebarikiwa kuwa na rangi ya kuvutia. Hamisa ni mrembo jamani, tuacheni masihara. Ni mwanamke utafikiri hana mtoto, ni mwanamke ambaye kanyoka, utafikiri hajawahi kuingia reba, lakini ana watoto wawili kabisa. Ana Fantasy na Majizo, ana Dylan na Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku akaweza kuposti video hiyo, hem tuangalie kwanza alafu tuone Mwijaku aliandika nini hapa. Naona amerusha pia kijembe kwenda kwa Mpoki, kwa sababu Mpoki inaonekana bado yani Mpoki na Mwijaku bado hawajamalizana. Mwijaku bado ana mind sana kwa zile kauli zake ambazo aliweza kuzitoa kwamba Hamisa amezaa na BILLNAS. Mambo ni moto sana. Hamisa sorry, Mwijaku haja akasema kwamba alafu anatokea mpumbafu, alafu anatokea mpumbafu ameshiba maharage ya bure, anasema huyu kazaa na takataka kama ile. Kwa maana yake BILLNAS ni takataka, kwamba alafu anatokea mpumbafu kashiba maharage ya bure, alafu anasema eti huyu kazaa na takataka ile. Akasema nyo, hii pisi sio ya kawaida, nyie wapumbafu zenu, angalia kwanza alivyo, lazima umie na mtazusha mengi sana tu, haporomoki na ndio anajiandaa kumaliza mwaka. Shine mama, Hamisa Mobetto shine kabisa. Wanataka kukushusha lakini hawataweza. Maneno ya Mwijaku kakake huyu, kwamba anakwambia anatokea mpumbafu mmoja akashiba maharage yake kule, anakuja kumwambia eti Hamisa kazaa na ile takataka. Jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya Mwijaku. Amesema eti kazaa na ile takataka. Nyo, hii pisi sio ya kawaida. Pumbafu zenu, anazidi kuonekana ni mrembo zaidi, lazima muumie na mtazusha mengi zaidi juu yake kwa sababu ni mrembo haswa. Wekaja anasema kwamba takataka ni wewe na ukoo wako, mjinga wewe, utamhitaji mwanaume mwenzako takataka? Wewe ujielewi nini? Wasema mbwa wewe, BILLNAS sio takataka, acha ujinga. Unaona watu hapo wamemind sana hapa kumuona kumuita BILLNAS ni takataka. Na BILLNAS akija kusikia hapa inaweza kuwa ni kesi nzito sana. Wasema kwamba wa kawaida sana. Huyo filter na makeup zinambeba sana. Haya, ana mabonde usoni. Yaani kikweli Hamisa hana uzuri wowote. Mwijaku unamsifia tu lakini hana chochote. Sasa Mwijaku, mwanamke tabia kaka, sio sura. Jiulize huyo Hamisa kwa nini hana ndoa hata ya nyani. Jamani huyu ni kwa sababu anapenda sana kudanga, hawezi kuwa na mwanaume mmoja. Mwijaku hata ukimsifiaje huyu dada yako ni mdangaji tu. Wasema Hamisa mwenyewe anadanga sana. Tena wewe Mwijaku jiheshimu, BILLNAS sio takataka. Takataka ni wewe mwenyewe na huyo mdangaji mwenzio. Mpumbavu wewe. Hamisa anatembea na kila mwanaume wa watu. Ajiheshimu kwanza ndo tumuone ni wa maana. Hapa Mwijaku umesababisha Hamisa anaanza kutukanwa vibaya sana kwa sababu umemuita BILLNAS ni takataka. Anasema sasa wewe na BILLNAS nani takataka? Au kwa kuwa una mauo makubwa umemzidi, huo ndo uchafu, na huo uchafu kwenye miguu unajiona wewe sio takataka? Mjinga wewe, BILLNAS hawezi kulingana na wewe. Kwanza anakuzidi pesa na kila kitu, unaishi kwa uchawa tu, wewe huna lolote. Wasema Hamisa ile video yake ilovuja mbona kama sasa kwamba Kawaida sana jamani, huyu mwanamke sio mzuri, sema ni filter tu ndo kaongeza hapo, lakini hana uzuri wowote wa kushtua hapa mjini. Wanasema kwamba takataka ni wewe mwenyewe mjinga wewe. Alafu sometime wewe unajitafutiaga mabifu na watu, utamwitaje mwanaume mwenzako takataka? Kuwa na kauli basi nzuri, sio vizuri jamani kumwita mwenzako hivyo. Wasema kwa nini unamuita kaka wa watu takataka? Hajawahi kusema chochote kibaya. Kazaa na Mobetto, huyo MPOki kaongea, unatakiwa umuite yeye takataka, sio BILLNAS. Kuwa na heshima Mwijaku. Mtu nenga hajawahi kukuvunjia heshima, lakini unafikia hatua kumuita takataka. Kwa nini lakini Mwijaku unapenda mabifu na watu? Wasema karembo sana Hamisa Amisha eh? Ni karembo sana Misa DIAMOND Nunu ndo jamani. Wanasema kwamba mbona hajataja jina? Wanasema kwamba huna maana batamaji wewe. Wewe si ndio ulimwambia Wema huna maana wewe batamaji. Wewe si ndio ulimwambia Wema aweze kutoka na takataka Whozu. Leo hii dogo anakula mizigo kama kawaida, alafu wewe upo tu na miguu yako iliyopauka iliyokosa mafuta, mpumbafu wewe. Wanasema kwamba unahitaji kufuatilia mawasiliano, okay? Wanasema kwamba yani katika mtu anatakiwa asikuuzi ni Hamisa, maana una siri zake zote. Siku ukilipua bomu Insta itasimama. Wanasema kwamba usiseme BILLNAS takataka, mpuzi wewe, mjinga, kafiri mkubwa. Wanasema kwamba ila huyu dem mara kibao wanasema gawala sio mzuri kihivyo, ila sura yake ina mabonde mabonde na kona za mashavu kama sambusa. Yani sijui ingekuwa hakuna filter angekuwa anapiga live ingekuwaje? Yani Hamisa hana uzuri wowote, ila basi tu filter zinambeba sana huyu. Wasema ila wewe ni mpuzi sana, kati yako na BILLNAS nani takataka? Mavi yako wewe. Kwanza anaripoti akaunti yako, umekuwa ukitukana watu kwa mambo ya kijinga. BILLNAS sio takataka, Hamisa ni mdangaji, anatembea na mabwana wengi tena wa watu. Acha ujinga. Kwa taarifa yako, Moshi Kilimanjaro hatuzaagi na wagawa Moshi Kilimanjaro hawanaga issue za kuzaa na watu ambao hatari sana, ambao ni wadangaji. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele hapo na comment on notification, kwa hiyo tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.